Kwa haraka ili tufike, maana kuna mambo mengi ya kujiandaa mapema tukifika mapema.
Kweli kabisa.
Twendeni. Sasa Juma, ina maana bado hatujafika tu ndugu yangu.
Naam. Hapana, yani kwamba hapa tulipo ni mwanzo, ila kwa yule bibi ni hapo tu chini tushafika.
Kwa hiyo msitu wenyewe ndio huu.
Ndio hapa ndio mwanzo na kule ndio penyewe tunakoelekea.
Ina maana Juma kutoka hapa na kwa bibi sio mbali sana.
Ni karibu tu hapa, tunateremka tayari.
Wenyewe ndio huu.
Huu ndio penyewe, yani hapa ndio mwanzo, kule ndio penyewe. Msichoke jamani. Tushafika.
Basi vizuri.
Sasa jamani, hapa mimi naona kwa sababu kwa bibi ni hapo tu, basi hapa tuandae kambi. Kina dada wote watakuwa wanaandaa chakula na kina kaka tutakatakata miti kwa ajili ya kujiandaa hapa hapa.
Ina maana hapa umeona pana swihi kabisa kuweka kambi eh?
Sasa si tumeshafika kwa bibi.
Ah, basi sawa. Nadhani tuweke kambi kama kawaida.
Maana tushachoka bwana.
Bora.
Yaani wewe mahali hapo umeona pana swihi kabisa kufanya kambi.
Sasa jamani, mimi nafikiri muda huu tutumie kwa ajili ya kupanga utaratibu wa kesho. Na kwa sababu Juma ameshatuambia bibi ni hapa tu karibu, basi tunalolifanya kwa bibi tutaenda siku yoyote. Kesho moja kwa moja naingia msituni. Kwa hiyo tutafanya utaratibu wa kupanga makundi kama matatu hivi au manne.
Kabla ya makundi, hebu ongeza kuni hapo kwa sababu moto unazimika. Sawa? Sasa makundi ni haya. Martha, Paulo, Cassandra utakuwa kundi moja kesho katika wa ile mambo yetu ya utafiti, sawa? Shanyangi, Saidi na Janwa utakuwa kundi la pili. Mchelea, Juma na yeye bibi hapa. Sophie utakuwa kundi la tatu.
Mimi naenda na wewe.
Tumeelewana?
Mimi naenda na wewe.
Sawa, tutaenda wote. Naye. Alafu kundi la mwisho nitakuwa mimi mwenyewe Saidi, Msese kiongozi wa kikundi na Anita pale. Hilo itakuwa kundi la ngapi? La nne. Kwa hiyo hayo makundi ndiyo tutafanya utafiti wetu kwa kutumia hayo makundi. Tumeelewana? Pindi hapo asubuhi tunapoanza kazi ya utafiti.
Lakini babu umemsahau.
Ah, babu utaungana na kundi letu. Rashidi, babu. Utakuwa kundi letu, sawa?
Jamani, huu ndio utaratibu. Kwa hiyo kesho kila mtu analijua kundi lake. Kwa hiyo kesho asubuhi msituni. Shinyange, naomba utuashie moto hapa.
Nitampata wapi?
Wacha.
Zuena mwingine sawa na yeye.
Comedy.
Acha bwana.
Leo mnalala nje kama Magufuli ya Solex.
Si muendelee kuimba.
Zuena tampata wapi?
Haya, twende twende.
Mtoto aliyeumbika tabia za kupendeza.
Wewe mkali.
Basi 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 basi.
Jamani, mimi nimechoka bwana.
Haya sasa Paulo, unasikia mtu wako?
Ah, huyu naye bwana ndio ushaanza kuchoka sasa hivi.
Sasa kama umechoka tukuache. Twende bana.
Lakini kwa nini hamtaki kunielewa mimi nimechoka?
Haya, sikia Paulo mtu wako sasa.
Mbona tutasema siara na wewe bwana? Sasa ndio tumeianza tu sasa hivi.
Unaleta mwili wa kizembe kizembe hapa. Panda twende.
Lakini wewe mwili wangu unakuhusu nini lakini?
Twende bana. Basi baki na mtu wako.
Maswala ugomvi acheni. Twende bwana.
Letea habari zako hapa.
Wewe nenda na ugomvi wako naye huko.
Hivyo hivyo na mimi.
Sijaumia. Babu. Bana.
Mmekaa kike kike tu, haya njoo. Njoo taratibu.
Sasa kama ukavua
Ah, wewe sikuvuti.
Shuke bwana, unalialia tu kama mtoto. Bwana ndio kitu. Twende bwana, wewe kaa tu. Uwezi kuanguka, twende bwana.
Nigeuke hivi.
Hivyo hivyo, twende na wewe.
Ugeuke wapi?
Shuka.
Nigeuke.
Sasa unashukaje wakati uko juu?
Shuka basi.
Ngoja nigeuke.
Ngoja nishuke afu ndo unashuka.
Hebu nigeuke.
Sasa hivi ngoja nishuke. Haya njoo. Ah! Nenda huko bana.
Pole.
Pole jamani.
Nini? Mdamtani.
Jikaze bwana, wewe mwanaume.
Pole jamani.
Pole.
Pole kaka.
Jikaze wewe mwanaume.
Vua sio.
Sasa si umvue hiyo soksi. Pole jamani.
Oh, vua.
Juma taratibu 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 taratibu.
Sasa sio kuna mvua.
Pole jamani.
Juma taratibu taratibu taratibu.
Pole kaka, pole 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 tu.
Juma, taratibu hapo, taratibu zaidi hapo.
Jikaze. Subiri basi.
Wewe.
Aha.
Mimi mwanangu nimechoka. Toka tumeanza kutembea tufiki kwa bibi. Mimi nimeshachoka, nataka nirudi nyumbani.
Babu we, acha kuongea. Wewe unaona kiongozi wetu hapo Msesa ameshaumia hapo. Si unamwona hapo alipo, bado unazidi kuongea.
Wewe bwana usiniambie kitu wewe, unaniambia kitu gani wewe?
Ah, sio tusikwambie wakati bado unazidi kuongea wakati kiongozi ameshaumia.
Wewe usiniambie kitu bwana.
Sio tusikwambie bwana, unaona kiongozi wetu ameshaumia pale, unazidi kuongea ongea.
Mimi kaumia sawa, vipi tumeshachoka hapa sasa unasema nini?
Ah, sio umeongea.
Hamna bwana, wewe vipi bwana wewe?
Wewe Saidi.
Wewe Saidi, mambo gani hayo bwana?
Wachende kambini.
Babu, mambo gani hayo?
Wachende kambini.
Saidi watie. Saidi watie. Achia. Saidi.
Mwachie.
Saidi.
Wewe mwachie bwana, mwachie,
Wewe Saidi.
Babu, we babu,
mwachie.
Wewe Rashid
babu,
Mwachie.
wewe.
we babu, babu.
Wewe Rashid.
Ah.
Mambo gani hayo?
Mwachieni, mwachieni.
Wewe Rashid wewe.
Mwachieni.
Wamwachie nini na wewe naye?
Ah, niachie.
Muone.
Oya, sikiliza, hebu niachie.
Niachie. Saidi, niachie. Wewe Saidi.
Niachie.
Hebu niachie bwana.
Wewe vipi bwana?
Akuachie nini na wewe?
Mimi nishachoka na mambo yenu kama vipi, mimi narudi nyumbani bwana.
Tuondoke. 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 Tuondoke.
Kasandra! Ni wewe?
Babu,
Unasemaje Kasandra?
ile sauti iliyotushtua pale imenikumbusha mbali. Imenikumbusha mpenzi wangu Lukumai. Tulidokiwa na mzimu ukawa.